Mimi nilivyoingia Timamu sikuingia kwa kufanya comedy. Niliingia Timamu kwa ajili ya kufanya kazi kama hizi ambazo umeweza kuziona kidogo. Lakini tulivyofika pale tuliona mabadiliko kidogo ambayo tulichukua hiyo njia ili iweze kutufikisha sehemu fulani and then tufanye vitu ambavyo tulikuwa tunatarajia kuvifanya kwenye hii tasnia. Katika hii filamu ambayo tumeifanya, mimi na Mjeshi ndo Masterling humo. Filamu hii tumefanya vitu vya kipekee na vitu vya kitofauti ambavyo vitaweza kubadilisha tasnia nzima ya movie. Watu wengi walikuwa wanatuchukulia kwamba sisi ni makomedian wa Instagram na nini, lakini hawakujua nyuma kwetu tulianzia wapi au nyuma kwetu kuna nini, kitu gani ambacho tunakihitaji kukifanya. Hii filamu ni kubwa sana. Kwanza hii filamu ni ya kimataifa. Naweza kusema kwamba hii filamu tulioifanya hapa Bongo haijawahi kutokea. Nimeangalia movie zote za kibongo lakini sijawahi kuona filamu kama hii. Filamu nyingi za kibongo wanacheza kawaida, sijui ni, lakini kwenye hii filamu kuanzia aliye direct mpaka sisi wachezaji. Hey you, nimebadilika kwenye hii filamu, hata mtu akiniona hawezi kudhania kama ni mimi. Nimecheza uhalisia wa tofauti kabisa, ambapo hata mtu akishaiona hii filamu akiambiwa huyu ni Ebitoke, kwanza hawezi kuamini. Hii filamu hatukutumia maneno yetu, bali hii filamu tumefuata script ambavyo inasema. Tumefuata kile ambacho script inahitaji na tukakifanya kama ambavyo inavyotakiwa. Tumevaa uhalisia vizuri na tumemsikiliza director na tukafanya kazi kubwa na kazi nzuri. Kitu ambacho naweza kusema kwa Tanzania ni kwamba tu ninawaomba, kwa sababu naomba wasapoti vya kwetu, kwa sababu watu wengi wameamini kwamba sasa hivi Bongo Movie hawezi kuinuka. Lakini hiyo sio kweli, kwa sababu wao wameshalizika tayari na maisha yao. Maybe wamesema mimi siwezi kuwekeza nifanye filamu, nani atanunua? Kwa watu wengi wakajikuta wana fall down na hawezi tena kunyanyuka, na wamekalili kwamba mpaka uwe na budget kubwa ndio unaweza kufanya filamu, lakini sio kweli. Sisi bajeti yetu sio kubwa kama ambavyo mmesikia director amesema, bajeti yetu ni ya kawaida, na filamu yetu tumeshutia nyumba moja kama director alivyosema. Kwanza nipendekeze tu shukrani zangu, siachi kuwashukuru mpaka mmekuja hapa kuweza kutusikiliza. Mimi ninachopenda kusema cha mwisho ni wabongo wawe tayari kwa kupokea hii kazi yetu mpya ambayo tumekuja nayo. Wametukalili kwenye comedy, lakini sasa tunakuja upya kabisa na tutaweza kuipeleka tasnia yetu ya movie mbele na tutaiinua irudi juu kama ilivyokuwa mwanzo. Wamesema kwamba kuna watu wameondoka na filamu, lakini sio kweli. Filamu ni sisi wenyewe. Hatujaamua kufanya vitu, tumerelax, tumesema ngoja tuchague maisha ya kiki, maisha ya nini, tuache kufanya kazi. Mtu anaamua kufanya vitu vya ajabu ili mradi abaki kwenye status. Unashindwa kufikiria vitu vya kubuni na kufanya vitu vya tofauti. Kama kweli wewe unaipenda nchi yako na unatamani tasnia yako iinuke, wao usifanye vitu vikubwa na vitu vya tofauti ili watu wakaweza kuona yes. Hata kama mtu akisema nampenda Ebitoke kwa sababu na hivi na hivi, au nampenda mtu fulani kwa sababu na hivi na hivi, sio mtu nampenda huyu, huyu nampenda huyo mtu na yani historia yake inakuwa sio nzuri hata katika jamii. Kwa nini usitengeneze historia yako ikawa nzuri katika jamii? Hata siku ukifa atasema yes, why amekufa. Niwataje majina? Watanipiga mawe.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.